Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati kukutana kwa zote ambazo tunatumia mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZARI the Boss Lady pamoja na shabiki yake moja hivi. Baada ya kuwa ameposti ujumbe mrefu ZARI kwenye page yake ya Instagram, akisema kwamba kuna watu ambao wanatumia muda wao mwingi kuweza kutukana watu kwenye mitandao ya kijamii, badala ya kuanza kuangalia maisha yao, kuangalia familia zao ambazo zinawazunguka, lakini wao kucha kutwa wapo kwenye mitandao ya kijamii wakitukana baadhi ya watu, mara ZARI kafanya hiki, ZARI kafanya kile. Kwa hiyo watu wakasema kwamba huu ujumbe utakuwa unaenda kwa Mange Kimambi, mtu pekee ambaye mara nyingi muda wake wote anautumia kwenye kutukana na kukosoa watu wengine ambao hata hawana makosa. Kwa hiyo hicho kitu watu wakahisi hivyo. Lakini kuna huyu hapa shabiki anaitwa Husna. Kuna ushabiki anaitwa Husna, yeye haamini kabisa kama ZARI ameamua kabisa, ameamua kuolewa na mwanaume mwingine na amemwacha DIAMOND Platnumz. ZARI amekuja kumjibu huyu Husna ambaye amekuja kulalamika kwamba yani kiukweli kwa jinsi anavyopenda ZARI, kwa jinsi alikuwa anatamani ZARI aendelee kuwa karibu na familia ile ya Mama Dangote, hataki kuamini kabisa kama kwa sasa wawili hawa wameshatengana na hawatakuja kurudiana tena. Sasa huyu hapa ngoja asema kwamba sijui lini akili yangu itakuja kuamini kwamba tayari umeshaachana na DIAMOND Platnumz. Mimi bado akili yangu inaamini kwamba, mimi akili yangu bado inaamini kwamba DIAMOND ndio mwanaume wako. Yaani natamani tu iwe hivyo, ZARI the Boss Lady, natamani iwe hivyo. Yaani akili yangu haitaki kuamini kabisa kama wewe na DIAMOND hampo pamoja tena. Sitaki kuamini kabisa kama wewe na Nasibu mmeshaachana, hamtakuja kurudiana. Maana nawapenda sana mkiwa pamoja. Nampenda DIAMOND na wewe mkiwa pamoja. ZARI, hebu fikiria mara mbili mbili, urudiane na DIAMOND basi. Mimi ninawapendeni sana. Kwa huyu hapa ni shabiki Husna, yeye anakuambia hataki kuamini kabisa kama ZARI the Boss Lady pamoja na DIAMOND hawapo pamoja tena. Yaani wameshaachana na hawatakuja kurudiana. Hicho kitu kinamuuma sana. Akikaa akifikiria anaona kama vile ni ndoto hivi, anaona kama vile ni story ambazo ni za kufikirika, sio ukweli. Anatamani ZARI pamoja na DIAMOND Platnumz waweze kurudiana. Lakini ZARI akawa amejitokeza hapa akamjibu huyu shabiki, akamwambia kwamba Husna, unajua nini ndugu yangu, sasa imeshatimia miaka 6 sipo na huyu mwanaume. Imetimia miaka 6 sipo na huyu mwanaume. Lakini naomba tu nikwambie kitu, acha tuendelee ambapo tulipo, acha tuendelee hapo tulipo. Asema kwamba let's go where we are, pale tulipo, acha tuendelee. Manake yeye anakwambia ni miaka 6 sipo na DIAMOND, naomba akili yako uiaminishe kabisa kwamba mimi na yule mwanaume sipo naye. Unajua kuna zile stories za kwamba DIAMOND na ZARI walikuwa wanapasha vipolo. Kwa maana hiyo kabisa, na maneno ambayo ameandika ZARI hapo kwenye page yake ya Instagram kama ni miaka 6 sasa hatupo wote. Huenda hata zile stories za kwamba DIAMOND pamoja na ZARI huwa wanapasha kipolo hazipo, kwa sababu kama angekuwa anapasha asingesema kwa sasa imetimia miaka 10 na miaka 6 haipo na DIAMOND. Kwa maana yake hata kupasha kipolo walikuwa hawapashi. Sema tu ndio hivyo, washaamua ZARI pamoja na DIAMOND kuweza kulea watoto, kuwapa furaha watoto wao, yani lakini Latifa, Nilan, lakini sio kwamba mambo ya mahusiano. Unaambiwa katika wanawake ambao wakishaamua kumove basi wana move kweli kweli. Huo ni mwanadada ZARI the Boss Lady, kwa sababu ZARI hata kwa mume wake marehemu Ivan, baada ya Ivan kuwa na mambo mengi aliamua kumwacha, akaamua kuondoka zake. Hakujali kwamba yule mwanaume alikuwa na pesa, hakujali yule mwanaume alikuwa na kitu gani. Yeye alichokiona kwamba hapa nikiendelea kung'ang'ania atakuja nipate vitu ambavyo vingine si vya maana, ikabidi aondoke ZARI the Boss Lady. Kwa hiyo hapa anawaambia pia timu ZARIMOND, naombeni muelewe, imeshapita miaka 6 sipo na huyo DIAMOND wenu. Kwa hiyo naombeni tuendelee pale tulipo. Tulipo Tupo na Shakibu, naombeni mnipokee kwa Shakibu tena. Naomba uzoee tu kwamba siwezi kurudiana na Diamond hata siku na moja. Naomba ulizoee hilo swala na maisha yatakuwa ni safi sana. Wasi kwamba you and me are the same. Wewe akamwambia Husna, hata mimi pia siamini kama kweli Diamond pamoja na Zari hawatakuja kurudiana. Mimi nilikuwa nawapenda sana, nilikuwa natamani siku zote niweze kuwaona, na nilikuwa natamani siku zote niwe karibu na hii kapo, yani pendwa, kapo yangu pendwa Zari akiwa na Diamond Platnumz, lakini si mwanaume mwingine wala Diamond kuwa na mwanamke mwingine. Nilikuwa spendi kabisa, ila basi tu hamna namna. Hawa ni mashabiki wakilalamika, lakini Zari ndio hivyo ameshaambia mzoee tu. Wasi kwamba please, huyu hapo Husna mwambia kwamba please let it go, acha tu iende. Some Tanzanians hawampendi Zari, baadhi ya Watanzania wengi hawampendi Zari. At least sasa hivi Zari amepata mwanaume wa nyumbani kwao, naamini atakuwa na peace ya moyo. Pia mwanaume wake, pia mwanaume Diamond hayuko serious, ndio maana alikuwa anamchezea tu Zari. Angekuwa ana nia ya kumuoa Zari basi angekuwa ameshafanya hivyo, lakini kwa sababu mwanaume alikuwa hayuko serious, basi acha tu iwe hivyo. Wasi kwamba I know please people, jamani Zari, let you be Mama Tiffah, inatosha. Enjoy your life, kuwa na mtu ambaye unampenda moyoni mwako, lakini hizi drama zingine waachie wa Tanzania, achana nao kabisa. Of course mimi nakwambia endelea kuwa na kitu ambacho nakipenda Zarina Hassan. Basi kwamba wewe ni mwanamke na nusu Zari, acha waumie tu, maana waliyataka wenyewe. Diamond alijifanya anajua kutongoza wanawake wengi, sasa hivi wanajutia timu zake, wanatamani kuwa na wewe, lakini time ndo haipo tena ya kuwa na Zari the Boss Lady. Watasubiri sana, hawataweza kufanikiwa. Basi kwamba big boss, basi kwamba best, so kwamba best caption, nimekupenda sana Zarina Hassan. Wenye wivu lazima waumie, lakini ukweli ni kwamba hauna muda tena wa kuwa na Nasibu Abdul Juma kwa sababu alileta vitu vya ajabu kipindi hicho. Haina haja tena. Endelea kuenjoy na mpenzi wako mpya. Naamini kwa sasa ndo furaha yako moyoni, wala usije kuteteleka ukaanza kutamani kuwa na Diamond tena. Miaka 6 ni mingi kwelikweli. Bwana, hizo ni comment za watu, una maoni gani? Comment hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.